Tunaanza na Mheshimiwa, sasa usi kama hata ameshafika kwenye kiti chake, lakini tunaanza na Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji, atafuatiwa na Mheshimiwa Faharia Shomari Hamis. Mheshimiwa Rashid Abdalla Rashid ajiandae. Ama ungehitaji dakika chache za kupumzika Mheshimiwa?
Yes, madam. Yes, madam.
Haya, asante sana. Basi yeye nitamuita baadaye ili apumue kidogo. Mheshimiwa Faharia Shomari Hamis atafuatiwa na Mheshimiwa Rashid Abdalla Rashid. Mheshimiwa Ahmed Ali Salum ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na uzima kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Vile vile kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa usomaji wake mzuri pamoja na Mheshimiwa Zahor pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Ulinzi ambao na viongozi waliokuja wastaafu wa ulinzi na viongozi wanaoendelea na majukumu yao. Mheshimiwa Spika, sina budi kwanza nishukuru wizara na SUMA JKT kwa ujenzi wa ikulu yetu nzuri ya kileo ya kifahari kwa pesa za kodi za Watanzania. Jengo linapendeza na wamelijenga kizalendo, lazima tuwapongeze. Mtu akifanya kitu kizuri ana haki ya kupongezwa. Mheshimiwa Spika, nitazungumzia ujenzi wa hanga la kuegesha ndege za jeshi. Kwa kweli walipewa bilioni 11 na walitakiwa wajenge Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Chato mkoa wa Geita. Wamejitahidi na kampuni iliyopewa MS Simba Limited imefanya kazi nzuri. Tumekwenda kulitembelea la Dodoma, liko hali nzuri, na hata kamati imeeleza hapo mbele kwamba wamejitahidi, na lazima na wao pia kampuni ipongezwe na wizara tuipongeze kwa kusimamia. Ingawa walianza mwaka 2021 wakatakiwa kumaliza mwanzoni mwa 2023, lakini hawajachelewa, kazi imekamilika. Hongereni. Mheshimiwa Spika, nakuja ukusanyaji wa maduhuli. Ukusanyaji wa maduhuli kwa kweli kidogo wameshuka, lakini sio sana, na ilikuwa Ngome fungu 38 pamoja na JKT fungu 39 pamoja na wizara fungu 57, kwa pamoja zipatikane bilioni 87.6, lakini kwa kweli hawakufikia lengo, wamefikia bilioni 85.1, lakini sio mbaya, lakini hawakufikia lengo. Kimsingi labda tuangalie pesa walizokuwa wakilipwa na Wizara ya Fedha zilikuwa chache, tuseme ikapelekea sababu, kwa sababu na Wizara ya Fedha safari hii imewabinya. Maombi ya fedha waliokuwa akiwapa sivyo alivyoomba. Wanasahau kama hiki ni chombo cha ulinzi kinahitaji pesa. Usalama wetu na ulinzi wa mipaka yetu iko chini ya dhamana yao, na mtu hawezi kufanya kazi kama hana pesa. Sasa waziri wa fedha hili wanaliangalia, makisio ya ulinzi yawe hayapungui, yanapelekwa kama wanavyoomba, na matokeo yake tunayaona, kwa sababu wanajeshi wetu ni wazalendo, wanafanya kazi zinavyopangwa kwa mujibu wa taarifa wanazozileta. Mheshimiwa Spika, inakuja kuhusu sera ya ulinzi wa taifa, the National Defense Policy. Mheshimiwa Spika, hii sera kweli bado haijakuwa inafanya kazi kwa sababu hatuoni hizo mission zao na vision zao walikuwa wamezipanga, na wanashindwa kutokana na hii sera haijatolewa tukajua. Unajua tu kwamba wameambiwa wafanye, wakaa siku nyingi toka bunge la 9 wanasema hivi serikali ya Zanzibar bado haijatoa maoni yake, wadau, lakini serikali ya Zanzibar tayari ishatoa maoni.
Na wadau tayari washatoa maoni. Sasa kinachochelewesha nini hii sera haifanyi kazi? Bila ya sera huwezi kufanya kazi. Sera ndio itakakupa mwongozo ukaweza kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri, tuambie umekwama wapi? Kuna tatizo gani? Ili hii sera hadi hii leo mambo yote ushapata, majukumu unatakiwa yote ushapata, kwa nini mpaka hii leo haijafanya kazi? Tunaomba Mheshimiwa Waziri utakapokuja utuambie umekwama wapi, kama utataka upate msaada kwenye kamati au utataka upate msaada kwenye serikali, tutajua vipi tunasaidia kamati. Mheshimiwa Spika, nazungumzia kwamba wizara iongoze kasi ya utekelezaji wa mkakati na kupata hati miliki za maeneo. Unajua maeneo ya jeshi kwa sasa na tunakuelekea sio makubwa ya hivyo, yanahitaji kuongezwa na nafasi hamna, kwa sababu mshabanwa na wananchi wamejenga mpaka karibu na kambi, na mliambiwa mkae na Wizara ya Ardhi ili muweze kuelewana vipi mtaondoa, vipi mtapima, kwa sababu kuna kambi nyingine mpaka hii leo hazina hati miliki. Ingawa leo umezungumza hapa kambi ya Chukwani tumeshalipa, lakini ziko nyingi tu, kuna Mtoni, kuna Ubago, ziko nyingi tu ambapo bado na hakika hazina hati miliki. Hiyo kwa upande wa Zanzibar, sikwambii kwa upande wa Pemba, sikwambii kwa upande wa mikoani. Sasa ile Mheshimiwa Waziri, mliangalie na mliweze kulijua kwamba vipi mtaweza kuvuka, ili tusigombane na wananchi, ili tusigombane na taifa, ili muweze kuwa na makambi yenu ambayo mmeyamiliki hayana matatizo. Mheshimiwa Spika, kwa haya machache naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Bunge, kabla hatujaendelea, nimeletewa ujumbe hapa, kuna wageni wa Mheshimiwa Noah Lemburu.